Mambo yaliyomo kwenye mioyo yao. Mambo yaliyoko kwenye moyo wako hayawezi yakatibuka mpaka Mungu ametengeneza mazingira ndiyo yanatibua mambo yaliyomo humo ndani. Maana yake katika hali ya kawaida kila mtu anaweza kusema anampenda Mungu. Una gari, una nyumba, una afya njema, una kila kitu. Kila mtu anaweza kusema anampenda Mungu. Ndio maana hata kwenye viapo vya ndoa vile nasema katika ugonjwa na shida na uzima, katika sijui shida na raha, ile ni theory. Ngoja upite practical. Miezi 6 mmeo amelala kitandani, unageuza unageuza. Miezi 6 mke wako ajitambui, unageuza. Ile ndio practical. Pale ndio tuone kweli uhalisia wa yale maneno yako kwamba katika ugonjwa na katika uzima. Lakini hujapita hiyo practical, mimi nakwambia bado hatuwezi kuamini maneno yako. Unajua uliyasema tu kwa sababu unaolewa, uliyasema tu kwa sababu unaona mume wako ni mzima. Mimi nakwambia umuone amelala pale, unamgeuza huku, unampeleka chooni, unamsafisha. Miezi 6 tu. Mimi nakwambia ukifika mwezi wa pili utasema nimechoka bwana, kama mambo yenyewe haya mimi nimechoka, ndugu zake waje wanisaidie. Kwa nini? Ni practical, ni practical. Bwana asifiwe sana. Huyu ndio Mungu tunayemhubiri, ndio Mungu tuliyemwamini. Ni Mungu wa mafunzo kwa vitendo. Anasema aliwatweza, maana hawa jamaa walizoea kupewa mkate na Farao, walizoea kupewa chakula na Farao, hawakuwa wanajua mfumo mwingine wowote. Sasa Mungu amewatoa kule Misri, amewaleta, anawabadilishia mfumo ili waweze kumtegemea yeye badala ya kumtegemea Farao. Kwa hiyo anataka ayajue yaliyo moyoni mwao, akawatweza. Biblia inasema waone njaa, akawaacha waone njaa. Sio kwamba alishindwa kuwapa chakula, lakini alitaka